The power that is in the servant, the Setman wa madhabahu. Setman wa madhabahu alipewa nguvu. Kabla Kristo hajaja hakukuwa na Setman, kulikuwa na malaika. Kulikuwa na malaika, na kwa hivyo au wengine walikuwa manabii. Na Yesu alipokuja aliweka Setman katika kila kizima, na hii ni kisima cha Mungu na kina Setman. Na alikuwa akinisisitiza kuniambia nikuje niwaambie hakuna neno la mtumishi wa Mungu huanguka chini, hata akilinena akiwa situation gani, ni nyinyi hamzingatii. Yaani yule Mungu ameweka ndio Setman wa hiyo madhabahu, hakuna neno lake huanguka chini. Kristo alikuwa akinionyesha uaminifu wake, vile hufuatana na neno nikisha lisema mpaka analitimiza. Akaniambia hakuna neno ushainena juu ya watoto wangu nisiyolifuata na kulitimiza. Na hiyo jambo liliniogopesha sana. Na upande huu mwingine nikaambia Mungu nisaidie sana, niwapende sana, nisije nikaongea kinyume, kwa sababu alinihakikishia hakuna neno asilolitimiza. Bwana Yesu ainuliwe. Liwe nzuri ama liwe mbaya, hata likiwa mbaya atalitimiza bado, kwa maana ni mimi nimelisema. Bwana Yesu ainuliwe. Na hiyo jambo iliniogopesha sana. Tusomewe Yohana 5 mstari wa 5 mpaka wa 8.
Yohana mlango wa 5 kutoka mstari wa 5 hadi mstari wa 8. Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Yesu alipomwona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, aliwaambia, wataka kuwa mzima? Alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende.
Amen. Nataka ujue hii ni kizima kinaitwa Bethsaida, na kilikuwa kinaishi wagonjwa, kilikuwa kinaishi watu wasiojiweza, viwete, visiwi na watu wenye challenge hata ya maumbile. Na maandiko inasema kuna wakati malaika alikuwa akishuka na anatiburua ile maji inaweza kuchemka, na mtu aliyeingia wa kwanza alikuwa anapokea uzima wake, mmoja tu, sio wawili. Bwana Yesu ainuliwe. Na ni kisima kilio na historia kubwa katika Israeli, lakini kutoka wakati huo hakikuendelea tena. Bwana Yesu ainuliwe. Na kisima ni mahali watu huendea neema ya Bwana. Bwana Yesu ainuliwe. Pahali pale watu walikuwa wakikutana for the grace of the Lord, to find the healing of God. And there were no pastor, there were no priest. Hakukuwa priest kwa hiyo kisima, ila kulikuwa na malaika alikuwa akikuja na kuchemusha ile kisima. Bwana Yesu ainuliwe. Na anapochemusha, atakayeingia wa kwanza anapokea. Kristo alikuja akatufia msalabani ili kila mmoja amwendeaye asipotee bali awe na uzima. Pasia la hekalu ilipasuka, ndiposa sasa isiwe mtu mmoja atakayeiendea kisimani, bali iwe ni wote watakaomwamini watapokea. Bwana Yesu ainuliwe. Lakini sana sana nataka kuzungumzia mambo yale Kristo amenizungumzia usiku wa leo, kwamba hicho kisima kilipokauka alichukua hiyo neema akaipeana kwa mitume.
Bwana Yesu ainuliwe. Na ukisoma kitabu hiki cha Yohana utaona kuna wakati Yohana na Petro ikifika wakati wa kwenda kanisani, watu waliwekwa kwa barabara yenye wanapita. Bwana Yesu ainuliwe. Ili agarau kifuli cha Petero kikigusa mtu aamuke. Bwana Yesu ainuliwe. Swali ni hii, wakati wanafanya hivi, kizima kiko wapi? Ni kuandikwa hii kuandikwa, lakini kizima kili expire wakati Kristo aliingia pale. Bwana Yesu ainuliwe. Na alipoingia hapo akadili na yule alikuwa na miaka mingi mahali pale, that they may believe. Wakati wa mabadiliko umefika. Bwana Yesu ainuliwe. Kuna watu wengi sana on the time of change ikifika hawafahamu the time of change has come. Miaka ya zamani ya babu zetu, kabla injili ya Yesu ijahubiriwa Kenya na Biblia ijakuja, Wakikuyu walikuwa wanaabudu pale mlima Mount Kenya, na walikuwa wanatoa saka za machinjo na Mungu alisikia. Bwana Yesu ainuliwe. Nikiwa mdogo tulisoma history na maandiko meni vitabu hizo zilikuwa zinasema wangetoa sababu ya mvua, walikuwa wakiondoka hapo mvua ishanyesha. Juzi kuna watu wamejaribu kuinua hiyo madhabahu na kuirejeshea na wakarejea pale, lakini ukweli ni kwamba walitoa hizo saka, lakini hakukutendeka. Lakini wakati ule kulitendeka instantly. Bwana Yesu ainuliwe. Because they need to understand the time has come for a new chapter. Bwana Yesu ainuliwe. Na yeyote ambaye anaendelea kuwa na ignorance ataangamia anaporudi mahali pale. Bwana Yesu ainuliwe. Na kwa hivyo wale waliendelea kurudi kwenye kisima cha Bethsaida hawakusaidika, waliangamia because the grace ilikuwa imemove kutoka pale kwa ile kizima na ikawekwa kwa mitume. Na wale walimove na grace na wakaelewa grace imemove na imeenda kwa mitume, walienda wakachukua watu wao na wakaweka kwa njia ile Petero aliyotumia, na wengi walipona. Bwana Yesu ainuliwe. Yesu alikuwa akiniambia katika kila madhabahu yake ameweka wakfu Setman. Setman ni yule ameaminiwa madhabahu hayo. Na Kristo usiku wa leo alinifundisha mambo makubwa kwamba kuna yeye na kuna malaika wake, na malaika wake hutokezea kama yeye kabisa. Na mshangao mkubwa ni kwamba alinijulisha kwamba wale wote hutokewa na wanaona Kristo, wao hutokewa na malaika wa Kristo. Kwa nini? Kasi yake iliisha na akaketi mkono wa kulia, wala hawezi amuka. Bwana Yesu ainuliwe. Na nilishangaa sana kwa maana mbinguni kuna oda isiyobadilika. Bwana Yesu ainuliwe. Na nikajua ndio sababu maandiko inasema let our yes be yes, let our no be no. Hakuna hapo katikati. Jina la Yesu liinuliwe. Ilikuwa kwamba operation yote ambayo inafanywa ni malaika wa Kristo. Na akaniambia wakati uko hapa na unaombea wa Kristo niliowaweka chini yako, wanaweza wakatokewa na malaika wako. Nikamuuliza aje, na akanionyesha. Bwana Yesu ainuliwe. Na utasikia mtu amekuja hapa akasema, niliota nikaona Pastor Peter ametokea na akaja tukapiga hii vita na tukapata ushindi, lakini huyo ni malaika wangu. Na alikuwa akinionyesha vile malaika wa mtumishi ama wa Setman hawezi fungiwa.
Lakini maombi ya mtu yoyote inaweza kufungiwa kwenye anga. Bwana Yesu ainuliwe. Na akanionyesha umuhimu wa kukalisha mwili na utakatifu. Ikiwa mwili wako umejitenga na yale yote Biblia inasema, malaika wako anaendanga, anafika na anarudi, na hakuna mahali asipoingia, hakuna mahali anaweza kufungiwa. Kwa saa ile uko na uchungu, anaripoti. Bwana Yesu ainuliwe. Kosi atafika kule na aonekane na ile uchungu, na akionekana na ile uchungu kupatikane masses. Ndio sababu unaamuka ukiwa na mabadiliko. Lakini kanionyesha wakati ule Mkristo ameanza kuingia katika tamaa za mwili na kusahau na wema wa Bwana, inakuanga malaika wake anakaa within, hawezi enda huko. Bwana Yesu ainuliwe. Wala hawezi jihudhurisha mbele ya mikutano ya mbinguni. Ni maajabu sana mkifahamu ukweli ni kwamba nyinyi nyote huwa mnahudhuria mikutano ya mbinguni. Inawezekana kwa sasa hujahudhuria, lakini inawezekana wakati mmoja umeshahudhuria. Lakini sio wewe physical, ila ni your angel. Bwana Yesu ainuliwe. Spiritual realm is so active than physical realm. In fact, physical realm is just a photocopy of what God is doing in spiritual realm. Mungu alikuwa akinionyesha waombezi wa madhabahu wale wanaombea madhabahu hapa. They see like it's in vain. I want to encourage and tell you there is accountability of what you are doing. It's not in vain. Kuna malaika wa waombezi wanahudhuria mbele pale, na wakihudhuria wanahudhuria na maombi, na inajulikana kwamba wako katika maombi. Then wakati wanaachiliwa, they come back with the power and joy. Bwana Yesu ainuliwe. Na Kristo alikuwa akinineemisha kufahamu kwamba hakuna Mkristo ana nafasi hiyo ya kuhudhuria mikutano ya mbinguni ikiwa tu atajipeana mwili wake na nafsi yake ataisalimu kwa mikono ya Kristo na kukubali kuongozwa na Kristo. Nilipokuwa nikiona mambo haya, nilikuwa nayaona anapoponya, ilikuwa ikitendeka kama saa hiyo. Ati immediately Kristo alipomwambia chukua godoro yako na uende, immediately huyo malaika akapaa wa kizima, sababu the time ya malaika kuangalia kizima ime expire. Ikawa sasa ni time ya Kristo kuangalia kisima. Bwana Yesu ainuliwe. Listen to me. After Calvary na after Yesu kuzikwa na kufufuka, jina la Bwana liinuliwe. After kuwatokea mitume, saa ile tu aliwaambia naenenda na nitamuomba Baba atawapa msaidizi. The work of Christ ilifika mwisho hapo na akaketi mkono wa kulia. Bwana Yesu ainuliwe. Immediately kukatokea watatu. Unaona pale mwanzo ilikuwa malaika na manabii walihudumu pamoja na malaika. Bwana Yesu ainuliwe. Ikaja Christ akachukua mamlaka, ikawa msaada wote wa heaven unatokana na Kristo. After Kristo kwenda na kumuomba Baba na Roho akaja, Kristo kasi yake ikaisha, ikawa sasa ni kasi ya Roho Mtakatifu. Kuanzia hapo, yule ambaye ana make sure kile ambacho tumeconduct by faith kimeact, anaitwa Holy Spirit. And you need to understand, the Holy Spirit is not spirit. We have spirit.
Lakini yule ambaye anafanya kazi hii anaitwa Holy Spirit. Jiulize, anaitwa Holy Spirit kwa nini? Ndiposa ufahamu kwamba saa ile unakaa kama mapenzi ya mwili ilivyo, ama kama vile hisia za mwili zinavyokusukuma, hamuko na yeye, sababu yeye ni roho kama wewe, lakini yeye ni mtakatifu. Hamutakuwa na uhusiano mwema na yeye, na kwa hivyo mambo ya kwako yatabaki yalifika, lakini hayasainiwi. Na Kristo alikuwa akinionyesha kwamba Roho atafanya kazi hiyo mpaka wakati Kristo ataruhusiwa, like the way Bible says about rapture, atakapotokezea angani na wale malaika, hapo ndipo Roho ata hand over tena ile kazi alitoa kwa Kristo, ataipeana tena mikononi mwa Kristo, naye Roho arudi kwa madhabahu ya mbinguni. Are we together? Na alikuwa akinionyesha why we fail, because hatukubali kuangalia Biblia inasema nini na ni wapi mabadiliko imekujia. Na aliniambia, "Pastor, my son, ukiignore Holy Spirit leo, sina msaada na wewe. Utabaki unaniita, unanipenda, lakini sina nafasi na wewe, sababu chapter zangu zote unaweza kuzipata through Holy Spirit." Yesu amepumzika. Ni kama sasa nipewe retire kwa huduma hii na mtu mwingine achukue nafasi hiyo, alafu sababu wewe ni wa zamani unakuwa unasema mimi nangojea kuwekewa mkono na Pastor Peter. Felix alinipata hapa, hawezi niwekea mkono. Nakwambia utaambulia patupu, because hata Pastor Peter akija, the set man who carry the grace ya kizima saa hiyo itakuwa ni Felix. Umeelewa sasa? Na Kristo alikuwa akinionyesha vile order inafanya kazi katika ufalme wa Baba. It is very clear ya kwamba if the power is adding over kwa mtu fulani, na kitu ambacho tunastahili kujitrain wa Kristo ni kusubmit in order, tuondoe ignorance, because tutakosa mambo mengi sana katika ulimwengu wa roho ambao ni yetu. Kristo immediately alipomwambia chukua godoro yako enda, the grace ya Bethsaida ilifika mwisho hapo. There is no more story about Bethsaida. Haikunenwa, haikuandikwa. Jina la Yesu liinuliwe. Lakini kutoka hapo tunaona mitume wakitumiwa na njia kubwa. Tunaona Pauli akitumiwa na njia kubwa. Tunaona Petro akifufua Tabitha. Bwana Yesu ainuliwe. Why? The grace is no more under feet of angels, but under feet of apostles. Bwana Yesu ainuliwe. I'm here to tell you that the grace ya hii kisima iko kwa Pastor Peter akiwa present na akiwa yuko present. And when I'm not here, if I say Wadati, like the way I say Mwenda, that is how is the order inaenda hivyo, na hivyo ndivyo kutaenda. Bwana Yesu ainuliwe. Na kwa hivyo nawasihi watu wa Mungu, tuache utoto, tuzingatie orders, sababu ufalme wa Mungu ni wa watiifu. Bwana Yesu ainuliwe. Nataka usikize argument ya huyu mtu, mstari wa 7 tusomewe argument yake. Even today we have an argument in the church. Mstari wa 7 inasemaje?
Yohana mlango wa 5 mstari wa 7.
Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotimbuliwa,
Mimi sina mtu wa kunitia birikani wakati maji yanapotibuliwa.
ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu.
Mtu mwingine hushuka mbele yangu. Unaona? Huyu jamaa haelewi hata anajibu nani, lakini ameanza kupeana matatizo, na haya ndiyo matatizo Kristo amekuja kufikisha mwisho, ya kuwa kuna kushindwa. Yesu alikuja kukufanya mshindi. Amefungua mlango wa kwako wewe nawe uwe mshindi kama huyo mwingine vile alivyoshinda. Huyu mtu anasema kwamba ninapojiandaa kuteremuka, mwingine huteremuka mbele yangu, na anajitia kwenye maji na anapona. Na kwa hivyo mimi nimekuwa hapa kwa miaka 30. Kwa hivyo alikuwa ameangalia malaika akiponya watu miaka 30. Kila mwaka anaona ni watu wangapi wameponywa. Jina la Yesu liinuliwe. Hallelujah. 38 years waiting. And I want to tell you, kuna watu katika kisima hiki kazi yao ni kuangalia wale wengine wakipokea. Kazi yao ni kuangalia wale wengine wakitimiziwa. Niko hapa kukuambia lango la kwako lilifunguka na wewe unaweza ukapokea. Kile unahitaji kufanya ni kumsikiza the Setman of the altar. Be careful. Ile message anaachilia ya kwako inawezekana haina uzito kama ile iliachiliwa yule mwingine, lakini hiyo haina uzito ndio ya kwako. And your door is open through Christ Jesus. Hallelujah. We need to stop ignorance. Kwa sababu Pastor Peter alimnenea Kashanja akiwa madhabahuni, na wewe mmekutana pale kwa geti, akwambia enenda na ufunguliwe. Sasa mimi huwa ananihudumia hivi hivi, na lakini Kashanja huwa take your word. Ambia jirani, chukua neno lako, kwa sababu mlango wako ulifunguliwa na Kristo mwenyewe. Kuna watu wa gari wanakaa kwenye kizima, kazi yao ni kutestify, fulani akatendewa, fulani akatendewa, fulani akatendewa, fulani akatendewa. Why? Because wana ignore their word. Bwana Yesu ainuliwe. Nataka uingie katika Injili ya Yesu na uangalie kuna watu Kristo aligusa macho yao ikaona. Kuna watu alikoroga mate akapaka matope wakaenda. Bwana Yesu ainuliwe. Kuna watu aliwauliza mnataka nini? Enendeni, hata kuwawekelea mikono, enendeni na mpokee. Hao walikuwa watu 10. Wakaambiwa enendeni. Hawakuponywa, wameambiwa enendeni na mpokee. Wakaanza safari. Wakati walipokuwa wakienda, wakaona wamepokea. Mmoja akarudi, akakuja akamwambia, we, mimi ya kwangu nimepokea. Yesu akauliza, hamkuwa 10? Wale 9 wako wapi? Lakini kuna watu waligusa pinde ya Yesu wakapokea hapo hapo, na akakiri kwamba kuna nguvu imemtoka. Bwana Yesu ainuliwe. Kuna wakati Setman atakuambia neno tu kwa simu, na mwingine ataambiwa njoo kanisani tuombe. Halo? Ikiwa hizo qualities ndizo zinakukwasa, basi utakuwa mmoja wa kukaa kisimani 38 years. Unahitaji uchukue ujumbe wako vile ulivyo. Haukuja hapa kwa sababu ya ujumbe wa mwingine. Otesia, message ya Mary haitawahi kusaidia. You are waiting for your message. Take your message serious. Are we together?
Message yako huenda hata pastor anaiongea akipita tu na barabara. Hiyo ni kidogo, enenda na Mungu akutendee. Lakini mwingine alioneshana kuwa serious mpaka kanisa ikaambiwa simameni na muinue mikono tumuombee. Na kwa hivyo unaangalia unasema, why not me? Oh, wewe unangojea kanisa lisimamishe liinue mikono uombewe. Your message is not like the other message. Bwana Yesu ainuliwe. Yesu ananiambia tufunguke. Kila mmoja amekuja kwa njia yake, amekuja kwa kusudi la maisha yake mwenyewe. You are not here for somebody, but you are here for your own life and the people that God trusted you to serve. Take your message the way you are and listen for your message, because each and everyone has clear message for their life. Are we together? Na Yesu alikuwa akiniambia, set man has been set for the needs of the people, and they are supposed to come and to take their word. Hallelujah. Na nataka ustandi injili ya Matthew, ya Mark, Luke and John, and you see how Jesus worked. Hakufanya sehemu zote sawa. Walipokosa chai pale kwa Petro, ikasemekana mama mwenye anapesa pika chai ako kitandani hawezi juu ya corona. Maandiko inasema Yesu akaenda akagusa. Bwana Yesu ainuliwe. Maandiko inasema akatoka akaenda akawapikia. Unataka kusema marafiki wa Kristo ni Lazaro pekee alikufa? Kuna wengine. Lakini kwa nini alitilia uzito kutembea kwa boma ya kina Lazaro Bethania na kumfufua? Sababu katika anga ya kiroho ya hiyo familia ilihitaji hivyo. Kuna mkuu wa majeshi mwingine anatumana Yesu aje kwake, na saa ile Yesu anakuja anatumana, anasema usistahili kukuja, just say a word. Na wakati alisema neno, ule askari akapona. You see, Kristo hakuenda. Unaona? Kwa hivyo all the messages they are totally different. Ambia jirani, ujumbe wako sio wangu na ufanani. Mwambie niko hapa kwa sababu ya ujumbe wangu na ngojea kutoka kwa Kristo. Hallelujah. There is a lot of complaint sa huduma iliyopewa fulani haikupewa fulani, lakini in whole Bible huduma hazikufanana, siko tofauti kabisa, siko na viwango tofauti. Kristo ananihimiza, listen the voice of Setman and your life will change. Take it for your own good. Hata kama ujumbe wa fulani umenenwa na uzito haukuhusu, si wa kwako. Wa kwako huenda utakuja na uzito, lakini wa kufaa. Bwana Yesu ainuliwe. Wa kufaa. Ati natamani siku ile Reverend atakuwa ametoka mlimani, siku hiyo ndio nitamngoja na saka anitabirie. Hiyo ni mipango yako, sio ya kwa Mungu. Bwana Yesu ainuliwe. Sio ya kwa Mungu. Tunahitaji tujinyenyekeshe kama vitoto na tukubali tuliokolewa, tunaongozwa, tuko katika muongozo. Bwana Yesu ainuliwe. Na kwa hivyo chochote ambacho kitakuja, hicho ndicho utakacho dili nacho. Jina la Bwana liinuliwe. May the Lord bless us. Tukifahamu na kuanza kushika.
Na kuanza kuridhika kwenye maeneo ya kwako. Sababu maeneo ya kwako sio hiyo mwingine. Bwana Yesu ainuliwe. Oh, wakati wote ninapojiandaa kuingia kisimani, watu wengine huwa wanakimbia wanaingia mbele yangu. Wakati ambapo najiandaa kufanya saka, mimi hata pasta aombeangi saka yangu na anaombeanga tu, lakini watu wengine naonanga anainua hiyo saka anainenea sana. Hizo ndizo complain za huyu mtu katika ukurasa wa 7. Bwana Yesu ainuliwe. Yule mgeni alimwekelea mikono na kweli akakuwa delivered. Sasa angalia, alienda ng'ambo. Na mimi nitolewa unabii miaka 7 iliyopita ya kwenda ng'ambo, mbona mimi haja niwekelea mikono? Sikiza, ujumbe wa kwako ni tofauti kabisa na huyo mwingine, na neema ya kwako ni tofauti kabisa na huyo mwingine. Upepo utakao kufikia ni wa kwako, sio huyo mwingine. Just what you need to do, it is to obey the word of Setman, because Christ is so faithful. Hatawahi kupa ujumbe wa kwako, atawahi tumia Setman. Nilishangaa sana wakati ile nilikuwa naona watu wengi wako mlimani wakiomba. Nikamuuliza na hawa wanaomba, akasema hawa maombi yao yote nayasikia, lakini siwezi yajibu sababu lazima aende ajinyenyekeshe chini ya yule niliyeamuru ndio apate jibu. Nishangaa sana. Unajua nowadays kuna ignorance. Si unashinda hapo ukienda kunyenyekesha kwa mchungaji, sio lazima enda mlimani uombe, enda uombe, enda uombe. Mwingine hata omba, atakuja hata hapa ako mlevi, naambiwe Bwana anasema. Utakutana huyo mlevi kesho, mambo ya kwake imechipuka, na wewe ulikuwa mlimani 40 days na bado uko ukame. Because the grace ni kusubmit under. Bwana Yesu ainuliwe. What you need, you need to understand, lazima itokezee kwa grace ya Setman. Why? Jesus told them in the Matthew chapter 28 verse 18, I'm given power and authority from heaven, and I have given to you. Go, preach, whoever believe, be saved. Hallelujah. Make them as many as they believe, make them, wafanye kuwa wanafunzi wangu. Sio ujifanye, ni unafanywa. Ambia jirani, utabidi ufanywe, huwezi jifanya. There is a set man who is sent for your glory. Yes, it's not bad. Enda mlimani, chukua saka. Na sijui kama hiyo saka utajitolea ujikulie, uwe wewe ndiye priest wa maisha yako. Lakini amini usiamini, walitumwa akaambiwa muwafanye. Hautawahi jifanya, itakubidi unyenyekee mahali ili ufanywe kuwa something. Na huenda utafanywa kile unataka, utafanywa kile set man was told by Jesus. Sio kile unapenda, hautachagua. Bwana Yesu ainuliwe. Hebu ambia jirani, ni kufanywa utafanywa kile Mungu anataka, sio wewe utajifanya. In every blessing in the kingdom of the Lord, you need to submit somewhere. You need to submit somewhere. You see, in the book of Acts of Apostles chapter 10, the man called Cornelius worshipped God indeed in their heart, their wealth.
Alipeana saka nyingi, lakini Mungu anamwambia, anatumiwa malaika, anaambiwa tuma watu walete Petero akuambie vile nataka. Kwani huyu malaika hawezi leta ujumbe? Mimi napenda kwenda mlimani, huko ndio huwa nakutana na malaika. Utakutana nao na ubaki vile ulivyo tu. Sababu huyo malaika atakwambia enda kwa Pastor Peter, enda kwa Pastor so and so, akuambie vile nataka. Na huenda pastor hata kuambia maneno mazuri kama yale uliambiwa na malaika. But is your set man. Tuko pamoja? Matendo ya Mitume, nimekuambia mlango wa 10. Anaambiwa tuma watu waite Petero, na akaambiwa vizuri, ako kwa mtengenezaji wa gosi aliyeishi kando ya bahari anaitwa Simeoni. Huyo Petero akija hapa atakuambia vile nataka. Kwa nini? Iliandiwa ofa kwa mitume. The angel cannot access you and cannot direct you what to do. Even the Holy Spirit will send you to the set man. Roho Mtakatifu anajua maombi yako imesikika na imepokelewa, lakini nakuamuru enda ujinyenyekeshe chini ya Pastor Peter ili nikuambie kupitia Pastor Peter. That's why we are supposed to honor the set man. Na ninaomba wasikilizaji wa hii video, yoyote unasikiza na popote uliko, ikiwa hauna mchungaji aliye juu yako ambaye anaweza kunena kwa niaba ya Mungu, maisha yako itabaki kwa shida. Sababu kuna watu wajuaji katika generation hii. Oh, mimi siwezi enda kanisani, mimi naombanga, niliokoka, kuokoka ni moyo, na mimi naombanga, na mimi nakanga hapa kwa nyumba, naona ibada kwa... Let me tell you, utakaa hapo, utaona ibada hapo, utaseeka, utoke dunia hii na challenge nyingi sana. Because what you need, kile ambacho unahitaji kinapitia kwa Setman. Sababu Kristo alimaliza neema ya malaika kupea mtu, akalete kwake, yeye akasafu watu katika enzi yake. Alipomaliza akapea mitume, na akaambia mitume wote wanaoamini muwafanye mitume ili waende wakapeane kwa watu. God today is using man to take you to the next level. Lazima kuwe na mtu ambaye atasema milango yako imefunguka. Lazima kuwe na mtu ambaye atasema hauishi, yani hautaangamia, utaishi. Lazima kuwe na mtu ambaye amepewa authority ya kusema mwaka huu ndio mwaka wako wa ndoa kwa jina la Yesu. Na nakuambia kisha toka imetoka, na hivyo ndivyo itaenda. Hii ignorance ya kuignore watu wa Mungu na watiwe mafuta haitoki kwa Mungu. Mpango wa Mungu uko very clear. Nimepewa vyote mbinguni na duniani, basi nami nawatuma, enendeni mkahubiri wote wanaoamini, muwafanye. Niko hapa kukufanya tajiri, niko hapa kukufanya uwe na ndoa ya amani, niko hapa kukufanya uwe mwenye afya. I'm going to proclaim your health before the Lord, and the Lord is going to hear me. I'm going to proclaim your peace, and God is going to release peace through whatever I proclaim for you. That's what we are supposed to honor. Bwana Yesu ainuliwe. Mungu atusaidie tuache ujuaji. Mungu atusaidie sana. If you don't honor your set man, wait but wait nothing. Bwana Yesu ainuliwe. Wait and wait nothing.
Nataka kuingia, tusomee mstari wa 8 naye. Mwingine hushuka mbele yangu akaingia. Sema nimekataa kukaa kisimani nikiangalia wengine wakitendewa na mimi sitendewi. Kuanzia leo mimi ndio testimony.
Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende.
Hii si kawaida. Kawaida ni ingia kwa kisima. Bwana Yesu ainuliwe. Kawaida ni ingia kwa kisima, lakini hii, this is a new order. New order. Simama, chukua godoro uende. Just a simple like that. Yesu alikuja kuondoa competition. Alikuja kuondoa ugumu uliokuwa unapitia ili uingie kisimani. Alikuja kufungua malango. Anamwambia simama, chukua godoro uende. This man was a first man kupokea the first order. Na since when the order is new. Kile unahitaji ni Setman. Saa zingine ataongea kama mlevi, hautapenda, lakini hivyo ndivyo kulivyo. Haikuwa imeonekana hivyo Israeli. Chukua godoro lako uende. Angalia Kristo vile anafanya mambo rahisi. Yalikuwa mangumu, yalikuwa lazima uketi pale ukiwa umefungua macho. Lazima either utaenda na tumbo ama utalol, lakini itakubidi kung'ang'ana kwako ndio kutaleta uponyaji wako. Lakini anamwambia aje? Chukua, enda. Na ule mtu akachukua godoro na akaondoka. Alipokutana naye akaulizwa, akasema kuna mtu ameniambia. Na kitu cha kingine nataka tuangalie ni kwamba huyu mtu ameponywa Bethsaida. Baada ya kuponywa anaelekea madhabahuni. Kristo akamkuta madhabahuni akamwambia nenda na usitende dhambi. Basi akajua huyu ndiye aliyeniambia chukua godoro uende. This was a new order. Bethsaida ime expire. Bwana Yesu ainuliwe. Ni maneno madhaifu, ni maneno masembe, lakini hayo maneno madhaifu yanajibu. Suseme tena kwa jina la Yesu, sitakaa kisimani na nikose kushuhudia wema wa Bwana juu ya maisha yangu mimi mwenyewe. Lazima kila mtu awe na ushuhuda wa kwake, na itabidi ukomae useme Felix atoe ushuhuda wa kwake, sio wa kwangu. Wadati na Wadati atoe wa kwake. We need to watch how God is working with me and you. Angalia vile mnapelekana na Mungu. Unajua kuna watu hapa wana ushuhuda fulani anapelekana na Mungu, lakini wao ukimuuliza na wewe hana habari maisha yake. Jina la Yesu liinuliwe. Yesu alikufia msalabani. Yesu alikufungua. Kuna neno la kwako jepesi. Katika hiyo shida unapitia, kuna neno moja tu. Aliambiwa chukua na utembee. Kuna neno la kwako na kuambia. Na ni neno la dhaifu, ni neno nyepesi, ni neno ambalo alihitaji hata manabii. Sababu ni la kwako. Jina la Yesu liinuliwe. Mtu ambaye alikuwa ameonja hii neema alikuwa ni Ana pekee katika hiyo generation. Ana pekee ndiye alikuwa ashaionja hii neema. Wakati alikutana na Eli mtu wa Mungu, akamwambia enenda na Bwana Mungu wa Israeli akutimizie. Kwa sababu ya imani ya Ana, imani ya Ana ilikuwa ishamuunganisha na neema ya Kristo. Faith is the key. Katika generation yetu, imani ni kitu muhimu sana. Jina la Bwana liinuliwe. Imani. Imani ya Ana ilikuwa imeshamuunganisha na neema ya Kristo, ya enenda na upokee. Bwana Yesu ainuliwe.
Kuna watu wamehudumiwa na njia dhaifu sana na ushuhuda, lakini wakati mwingi huo ushuhuda wanautupa na wanasikiza wa wengine. Kuna mtu anapiga simu, oh, napitia ina hiyo tu, hiyo kidogo, inua mkono, sema Yesu, na inaisha. Lakini utamwona hapa ametulia, hana ushuhuda wa kwake. Lakini ukweli ni kwamba alihudumiwa, lakini alihudumiwa kidhaifu sana. Jina la Yesu liinuliwe. Hebu uliza jirani, unaweza kumbuka huduma ya kwako? Unaweza kumbuka neno la kwako? Simama mahali uliko.